Katika milima ya nchi ya Austria, katika mji unaoitwa Alpbach. Tuseme ni kijiji. Mji hauwezi kuwa mdogo kama huu. Kwa hiyo hichi kijiji cha Alpbach katika nchi ya Australia ni mojawapo ya vivutio vikubwa vya utalii katika nchi hiyo. Kwanza, sehemu kubwa ya nyumba zake zimejengwa kwa kutumia simenti na bati pamoja na mbao, kama zinavyoonekana nyumba nyingi hapa. Hiyo ndio jina Alpbach. Hapa wanazungumza Kijerumani, kwa hiyo kwa Kiswahili unaweza kusema Alpbach, lakini kwa Kijerumani ni Alpbach. CH ni H. Alpbach ni mji mzuri kama nilivyosema, saruji imetumika, mbao imetumika na bati pamoja na vigae, lakini zaidi zaidi ni mbao. Kuta nyingi, ngazi na hata ndani ya nyumba hizi ni mbao. Ni mji wenye mandhari nzuri nzuri kweli kweli. Kwa Tanzania tunaweza kufananisha na Lushoto, Mufindi, Kitulo na sehemu nyingi ambazo ni za baridi na za kijani mwaka mzima. Huu mji hauna watu wengi. Wengi wa wakazi wa hapa ni wafanya biashara wa maduka na hoteli ambazo zipo nyingi sana, na pia wakulima matunda. Kuhusu usafi, hilo halina swali. Hapa ni kituo cha basi na hili ndio duka kuu la vifaa vya michezo na vya utalii. Alpbach Tyrol, mji mdogo lakini umejengeka kwa namna ambayo inapendeza, msafi, na saa zote kuna pilika hii ama hii. Na vile vile Umoja wa Nchi za Ulaya hutumia mji huu kama ni mojawapo ya miji ya kufanyia mikutano yao ya ndani ya kimataifa. Wenyeji huona fahari kuweka mji wao kijani na safi. Kama unaweza kumuona babu akitengeneza nyumba yake, Bachelor, beka ya mikate Alpbach, maduka ya kila aina.
Tourism Information. Ukitaka kupata habari za watalii kwenda hapo. Kituo cha Alpbach, ngozi za wanyama, ng'ombe, kondoo, mbuzi inapatikana hapa. Kama nilivyosema, ni kamji kadogo kweli kweli, kadogo maana ya kadogo. Kama nilivyosema, ujenzi wake karibu wote na hili ndilo kanisa la Alpbach, limejengwa siku nyingi na ndio alama kuu ya mji huu Alpbach. Na ili usihangaike kwenda wapi au wapi, unakutana na ubao huu. Kwa hivi sasa mwezi huu mwishoni wa Agosti 2013 kuingia Septemba ni hatua za mwisho za majira ya joto ama sama. Wenyeji wa hapa wanategemea mji huu ambao uko milimani kuanza kupata barafu katikati ya mwezi ujao. Kwa hiyo winter hapa inaanza miezi 4 kabla. Na mji huu kutokana na milima yake ni maarufu sana kwa michezo ya barafu ama skiing. Kama utakumbuka vyema, neno shule kwetu sisi tunaotumia lugha ya Kiswahili tunaambiwa limetokana kwa lugha ya Kijerumani, na Kijerumani inatamkwa shule pamoja na alama ya C. Sisi tumeondoa C, tumepiga shule. Kama unaweza kuona ni mji wa kitajiri. Magari yanaeleza hivyo, magari ya kisasa ambayo yako hapa.
Mojawapo ya hoteli kubwa hapa Alpbach ni hii hapa, inaitwa Boglershof.
Good morning, sir. Nice view. You want me to get you?
Very, very nice. Nice, okay. Nice, okay. Thank you.
Okay. Nice view. So, video for you, na?
Hapa rafiki yangu ananipiga na kwa kweli amenitendea haki.
You can walk there, sir.
Kuelekea kwenye hoteli ya Boglershof, rafiki yangu ananipiga picha na hoteli yangu. Nashukuru sana kwa hilo. Thank you very much.
You're welcome, sir.